It's another Monday, people, so we up on another Man Crush Monday on Wasafi TV. Wangapi walishapata maradhi ya moyo kwa kutazama filamu za Kinigeria back in them days? Ninachokijua ni kuwa mimi na wewe hatukuthubutu kutoka usiku kwenda msalani baada ya kutazama filamu za kutisha za Wanigeria. Wanigeria walitushika akili tukaamini juu ya uchawi wao wa kutisha kiasi kwamba tukayaogopa hadi maigizo yao. Kuna baadhi ya waigizaji wa Kinigeria tulikosa nao matumaini, tukaamini kuwa pengine si binadamu wa kawaida. Wengine tuliwaogopa kabisa kiasi hata tulipowaona tu kwenye cover tukapata wasiwasi hata kukimbilia kuzitazama filamu zao. Moja ya sheria za uigizaji, ukichukiwa au kupendwa kupita kiasi, basi jua wewe ni zaidi ya msanii, na waigizaji wengi wa Nigeria wamefanikiwa katika hilo. Jumatatu ya leo tuko na nguli wa filamu kutoka nchini Nigeria, Chief Pete Edochie. Usiogope, it's just a movie. Chief Pete Edochie amezaliwa March 7, 1947 panakoitwa Enugu huko Nigeria. Chief Peter anatajwa miongoni mwa watu waliojaliwa vipaji vingi zaidi kuwahi kutokea barani Afrika. Pete Edochie ni mtayarishaji, mwongozaji na mwigizaji mkubwa wa filamu. Na ukiachilia mbali na kazi hizo tatu, Peter Edochie pia by profession ni mtangazaji mkali wa redio ambaye hata amewahi kutunikiwa tuzo za Industry Merit Awards kutoka kituo kikubwa cha radio Nigeria, Africa Magic.
And I am here to accept the award, the honor that's been given to my father, Chief Pete Edochie.
Mwaka 1987 ndio lilikuwa tobo la Peter Edochie katika uigizaji alipopata dili ya kuwa mhusika mkuu katika tamthilia ya kuheshimika ya kihistoria iitwayo Okonkwo, the Leader of Igbo Land. Kabila la Igbo ni kabila kubwa kutoka kusini mwa Nigeria, na kiongozi wa kabila hilo Okonkwo anajulikana Afrika nzima, hata wabongo wengi tunamjua kwa ile riwaya tuliosoma shuleni, Things Fall Apart. Hivyo kwa Peter Edochie kupata shavu la kuigiza kama Okonkwo katika tamthilia iliyoitwa Okonkwo the Leader of Igbo Land ilikuwa heshima kubwa kwake. Karia yake alianza kujenga akiwa na miaka 20, kwani mwaka 1967 baada ya kumaliza masomo yake ya journalism nchini England, Chief Pete alirudi Nigeria na kuanza kufanya kazi za uongozi katika kituo cha redio ya taifa nchini Nigeria. Haikuwa furaha ya moyo wake kuishi katika kazi za media na utangazaji tu. Mzee Pete Edochie akaacha kazi na akaanza kushiriki filamu nyingi zilizokuwa zikitoka mwishoni mwa mwaka 60. Kupata umaarufu haikuwa ngumu kwake, sababu jina lake lilikuwa limeshatambulika kutokana na utangazaji. Mwanzo wake katika filamu haukuwa mwepesi. Miaka ya 90 na miaka ya 2000 alishiriki katika filamu nyingi kama Rituals ya mwaka 1997, Lost Kingdom ya mwaka 1999, Holy Ghost Fire ya mwaka 2001, Greedy Genius na Terrible Sin ya mwaka 2001. Lakini filamu hizo hazikumpa mafanikio makubwa. Zaidi zaidi jina tu, lakini hakukata tamaa, akazidi kujitafuta zaidi. Kama ujuavyo, mtafutaji hachoki. Pamoja na kwamba mwaka 2002 alitoa filamu ya Tears and Sorrows lakini haikufanya vizuri. Mwaka huo huo akaangusha jiwe jingine, My Love, filamu iliyouza nakala nyingi zaidi barani Afrika na kuliza watu wengi, akishirikiana na mwigizaji Ramsey Nouah. Hapo sasa 2002 ndio milango ya mafanikio ikafunguka kwake. Hakuna aliyekuwa haifahamu filamu hii kwa jinsi ambavyo Chief Peter Edochie alivyoigiza akiwa na roho ngumu kwa binti yake kumzidi hata Firauni. Hatimaye jina lake likawa kubwa sana ndani na nje ya Nigeria. Kuanzia hapo Chief Peter akawa amefahamu mashabiki zake wanataka nini kutoka kwake. Alizidi kuporomosha filamu nyingi akiigiza kama katili, mchawi na mtu mwenye msimamo haswa. Na hapo ndipo tulipojenga picha vichwani mpaka leo tukiona sura yake kavu. Mwaka 2003 ukawa mwaka wake wa mafanikio zaidi. Hapo alidondosha filamu kama Billionaires Club na Above Death, filamu zilizosababisha wengi wasiende msalani usiku. Ukali haufichiki. Mwaka huo huo 2003 ilimbidi Rais Obasanjo Kumvalisha Pete Edochie cheo cha heshima Member of the Order of Nigeria. Hii ni heshima kubwa sana. Mwaka 2009 ulikuwa mwaka wa shetani kwa Pete Edochie baada ya kujikuta akitekwa na majambazi na walihitaji pesa nyingi ili kumwachia. Lakini hata hivyo aliachiwa huru na waliomteka bila kumdhuru. Tena walimwachia bila hata ya kupewa hela. Huenda waliomteka nao walikuwa ni mashabiki zake tu, ila njaa tu ndo zilikuwa zinawasumbua. Mwaka 2017 Peter aliwekeza katika movement kubwa iliyoanzishwa Nigeria, Wikimedia Movement, ikitetea watu weusi waliofanya mambo makubwa barani Afrika, especially in Nigeria, kupewa heshima zao kupitia media. Hii ilileta awareness kubwa sana na mtandao wa Wikipedia ulitumika zaidi nchini Nigeria, ikimpa vyeo vyake vya kutosha, akizidi kujizolea nyota zake. Kwa sasa ana umri wa miaka 72. Peter ni kati ya wazee wenye heshima kubwa ya kulianzisha soko la filamu Nigeria. Peter Edochie anaonekana katika jumla ya filamu 74 tangu aanze career ya filamu. Filamu zake za mwisho kuonekana ni filamu ya Mami Y ya mwaka 2016 na Lionheart ya mwaka 2018. Ikiwa bado sokoni inaendelea kufanya vizuri, Peter Edochie ana utajiri wa naira milioni 850 ambazo ukizileta bongo ni zaidi ya bilioni 5.3, na hii inamfanya kuwa tajiri namba 15 kwa waigizaji nchini Nigeria. Peter anaheshimika sana pia ni kutokana na hekima zake na tabia yake ya kuwaheshimu sana wanawake. Na toka afunge ndoa na mke wake akiwa na miaka 22, mwigizaji mwenzake Bi Josephine hawajawahi kuachana na hakukuwahi kutokea skendo yoyote juu yao, licha ya kujitengenezea majina makubwa huko Nigeria na Afrika nzima. Chief Peter Edochie ana watoto 6, wajukuu kadhaa na mkewe Josephine. Kati ya watoto walionao, wawili tu wamechukua kipaji chake cha uigizaji, ni waigizaji wakubwa katika kiwanda cha filamu cha Nigeria, Yul Edochie na Linc Edochie. Huyu ndiye Peter Edochie. If you never knew him, well now you do. Na kama ulikuwa unamwogopa basi jua umempa mafanikio aliyoyapata, kwani kuna msemo unaosema acting is about convincing. It's your girl Calypso, you know me cuz. Till next time, right here on Wasafi TV.